Hii ni Dira ya Radio Citizen.
Wanahabari wametishwa zaidi Homa Bay, Trans Nzoia, Siaya, Turkana, Mombasa siku hii ya uhuru wa wanahabari. Madaktari wa mifugo walia Kajiado, mmoja wao akishambuliwa na maafisa wa KRA. Na mama alilia haki Ol Kalou baada ya mume wake kumdunga kwa kisu akimshuku kuwa na mpango wa kando.
Fred Ngetich.
Nam, asubuhi njema popote ulipo, hujambo na karibu. Wanahabari hapa Kenya wanajiunga na wenzao kote ulimwenguni katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya uhuru wa wanahabari. Uhusiano kati ya demokrasia na wanahabari ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Muungano wa wanahabari KCA umeeleza wasiwasi na ongezeko la visa vya wanahabari kushambuliwa wakiwa kazini. Mwenyekiti wa muungano huo William Oloo ametoa wito kwa taasisi husika kuhakikisha mazingira salama kwa wanahabari wanapotekeleza majukumu yao. Visa vya vitisho kwa wanahabari vimeripotiwa zaidi katika kaunti za Homa Bay, Siaya, Trans Nzoia, Bungoma, Turkana, Kwale, Meru, Murang'a, Uasin Gishu, Tana River, Mombasa, Baringo na West Pokot. Huko Trans Nzoia na hasa Uasin Gishu, wakati ulimwengu ukiadhimisha siku hii ya uhuru wa wanahabari, wale wanahabari ambao wanahudumu katika kaunti ya Uasin Gishu wametaka suala la usalama wao kuangaziwa ili waweze kutekeleza majukumu yao namna inavyopaswa.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Washukiwa watatu wa ubakaji wa mtoto wa umri wa miaka 11 katika kituo cha kibiashara cha Maungu, kaunti ya Taita Taveta, wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mjini Voi baadaye leo. Hii ni baada ya mwanafunzi huyo kubakwa mwanzoni mwa juma hili mchana tu wakati akienda nyumbani kwa chakula cha mchana. Kulingana na wazazi wa msichana huyo, mtoto wao kwa sasa anahitaji huduma za matibabu na kuwataka maafisa wa polisi kuharakisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Kujazia fomu polisi imefanyika, lakini pale lazima kuwe na kiwango ambacho ni kama kinatatanisha.
Ni mtu wa miaka 11. Nilisikia kusikitika sana kwa sababu huyo mtu alikuwa mtu mkubwa, na vile alimfanya hata alishona hizo stitches mpaka sasa hivi uzi bado ako nazo.
Wakati hayo yakijiri, muungano wa madaktari wa mifugo nchini wakiongozwa na mwenyekiti wao Dr. Benson Kibore wamekashifu vikali kisa ambapo maafisa wa kukusanya ushuru katika kaunti ya Kajiado wamedaiwa kumpa kichapo mmoja wao baada ya kukataa kuwapa hongo walipofika kwenye duka lake mjini Rongai kukagua leseni ya duka hilo. Wakizungumza kwenye kikao na wanahabari mjini Rongai baada ya kuandaa maandamano ya amani kukashifu kitendo hicho, muungano huo umeapa kusitisha huduma zake katika kaunti ya Kajiado hadi pale serikali ya kaunti ya Kajiado itakapohakikishia usalama wao.
Hii ni Dira ya Radio Citizen.